Situpigie Yesu makofi mazuri. Last time sikuacha hivi, ninaona leo kuna maendeleo hapa na nashukuru Bwana. Haleluya. Na bado kunaenda mbali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye huinua watu anawainua. Amen. Ni nyinyi muendelee kumtazamia na yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na neno la Bwana ambalo ametia moyoni mwangu na hilo ndilo nataka kulishiriki jioni ya leo. Maana tunahitaji neno. Tunaishi nyakati ambapo watu wanafuata maneno lakini hawana neno. Haleluya. Na ndio unaona kuna watu wengi wanachanganyikiwa katika mambo ya kiroho kwa sababu wanafuata maneno. Amen. Lakini sio neno. Geukia jirani muulize, wewe ni wa maneno ama neno? Haleluya. Ambia jirani, wewe ni wa maneno ama neno? Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wa maneno wanasumbua sana. Haleluya. Na ndio utakuta wanakimbia hapa na pale, lakini watu wa neno ni watu ambao hayumbiyumbi, wanasimama. Haleluya. Miujiza iwepo isiwepo, wanasimama. Maombi yajibiwe yasijibiwe, wanasimama. Maana wanajua Mungu ni mwaminifu na kwa wakati wake atafanya mambo. Amen. Praise the name of the living God. Leo tuna watu wanafuata nyota. Labda nimekanyaga mtu. Unajua tuko na watu mpaka ni washiriki wako tu sana, lakini katikati ya wiki ni washiriki wa nyota. Hebu angalia jirani, angalia jirani. Muulize, wewe ni mshiriki wa kanisa ya Furu Sunday alafu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakula vitambaa. Unakuta mtu amenunua kitambaa kama hii, anatoa uzi kila siku. Ati kwa sababu ati ameambiwa akikula shida zitaisha. Hazitaisha. Na Yesu alisema duniani mna dhiki, na akasema jipeni moyo. Hakusema mkule vitambaa iishe, alisema jipeni moyo. Angalia jirani, mwambie kwa shida unajipea moyo. Praise the name of the living God. Sio kukula vitambaa, si kukunywa mafuta. Haleluya. Si kukunywa maji, unajipea moyo na unasema nina Yesu aliyeshinda, na kama Yesu alishinda, hata na mimi nitashinda. Kama Yesu aliweza, hata na mimi nitaweza. Haleluya. Unajipea moyo. Ambia jirani, jipee moyo. Ndomo kidogo mwere, mwambie jipeange moyo, sio kuhangaika. Haleluya. Praise the name of the living God. Leo watu wanahangaika, eh? Maana hawataki neno, wanataka maneno. Lakini nashukuru wale wako kwa revival hii wanataka neno. Si ubarikiwe katika jina la Yesu. Na si hili neno liingie ndani yako. Maandiko yanasema neno la Bwana ni mbegu isiyoharibika. Haleluya. Na ina uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Amen. Praise the name of the living God. Leo nataka kuongea kuhusu to know Christ, kumjua Kristo. Hiyo ndio neno Bwana alitia moyoni mwangu ninene leo, na ndio nitakayonena kwenu, kumjua Kristo. Knowing Christ or to know Christ. Maana tusipomjua Kristo tutachanganyikiwa. Amen. Tutafuata upepo, lakini tukimjua Kristo tutakuwa imara. Haleluya. Tukimjua Kristo hatutaogopa. Praise the name of the living God. Tukimjua Kristo tutashinda changamoto zinazokuja katika maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia last time ya kwamba tuzitazamie ahadi za Bwana, na nikawaambia kwamba Mungu ni mwaminifu. Amen. Praise the name of the living God. So tunahitaji tumjue Kristo ili tuzidi kuwa thabiti na imara katika maisha yetu. Kuna mtumishi wa Bwana anaitwa Paulo. Nataka tusome Wafilipi 3 mstari wa 10. Usinifinye sana. Bwana asifiwe. Wafilipi 3 mstari wa 10. Nataka tuone Paulo. Paulo was an apostle na alikuwa amefanya mambo makubwa. Paulo aliombea vitambaa, wakawekewa wagonjwa wakapona. Paulo alitoa mapepo. Paulo alifanya mambo mengi, lakini anasema nataka kumjua Kristo. Haleluya. Praise the name of the living God. Nataka kumjua Kristo na nguvu zilizomfufua kutoka katika wafu na hata kushiriki katika mateso yake, na baadaye nikapata hata kuonekana katika ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kumjua Unahitaji kumjua Kristo. Unajua kuna watu wameokoka lakini wameridhika na hapo. Ameridhika tu mimi niliokoka. Ameridhika tu mimi kwa kanisa ni usher. Ameridhika kwa kanisa mimi ni mama kanisa. Hallelujah. What else? Mimi ni mama kanisa. Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie hiyo haitoshi. Au mwambie vizuri, Yesu hakuji kuchukua mama kanisa. Mzuri, mwangalie vizuri, mwambie Yesu hakuji kuchukua mama kanisa. Yesu hakuji kuchukua ushers. Yesu hakuji kuchukua apostles. Yesu hakuji kuchukua wachungaji. Yesu anakuja kuchukua wanaomjua yeye. Amen. Wanaomjua yeye. Praise the name of the living God. Unaweza kuwa hauna kitu chochote kwa kanisa, unaweza kuwa hauna cheo yoyote kwa kanisa, lakini ukimjua Yesu, hiyo ni ya maana. Haleluya. Ukimjua Kristo vizuri kwa maisha yako, hiyo ni ya dhamana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumjua Kristo, the anointed one. Amen. Jina Kristo inamaanisha the anointed one, aliyetiwa mafuta. Amen. Alitiwa mafuta ya kututangazia habari njema. Alitiwa mafuta ya kuwafungua waliofungwa. Alitiwa mafuta ya kuwainua masikini. Alitiwa mafuta ya kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Amen. Ukimjua yeye, haleluya, hakuna jambo litakutisha. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Tuseme kama watu 10,000, Bwana asifiwe. Ninaamini siku moja kuhubiria watu zaidi ya 10,000. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumjua Kristo. Sijua unataka nini? Hebu angalia jirani, na ukiona unafunga macho unamsuspect. Muulize unataka nini kwa kanisa? Muangalie vizuri, muulize ni nini huwa unataka. Haleluya. Maana kuna watu wengine wanataka cheo, kuna watu wengine wanataka tu miujiza, kuna watu wengine wanataka kujulikana, lakini Paulo anasema mimi nataka kumjua Kristo na nguvu zilizomfufua katika wafu, maana nikimjua Kristo nitashinda shetani, nikimjua Kristo nira zitavunjika, nikimjua Kristo nitakanyaga nyoka na nge. Haleluya. Nataka kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nimefundisha watu wangu kanisani hivyo, ninawaambia sio kila wakati mnaniitaita. Mjue Kristo. Haleluya. Na ukimjua Kristo kuna mambo utanyamazisha wewe peke yako. You will never, hautanisumbua kwa usingizi wangu. Hata mimi nataka kulala. Sasa watu wamesikia vibaya. Pastor uliitwa kututumikia. Hey, hey. Haleluya. Nyinyi mnaelewa kwa nini pastor aliitwa? Maandiko yanasema Mungu katika kitabu cha Waefeso inasema Bwana akawainua mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji ili kuwakamilisha watakatifu. Amen. Sio watakatifu wa kuwakamilisha, kukufanya ujielewe. Haleluya. Mapepo ikikuja unaiambia hapa hauna nafasi. Magonjwa yakija unaiambia in the name of Jesus I command you out. Haleluya. Ukikutana na watu ambao hawajaokoka unawaambia Yesu anaokoa. Wakisema wanataka kuokoka unawaambia kneel down. Sio kusema wacha tafute pastor, unatafutia wani? No energy zote tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kumjua Kristo. Hiyo ndio Paulo anasema. Sijui kama ni wewe ungekuwa kwa level ya Paulo ungesemaje? Paulo alikuwa mtu mkubwa, ameandika nusu ya New Testament. Lakini anaambia kanisa la Wafilipi, nisikizeni, kando na mambo yote nataka kumjua Kristo. Hata kama nimeandika vitabu nataka kumjua Kristo. Hata kama nimefungua makanisa nataka kumjua Kristo. Hata kama nimepewa cheo kanisani nataka kumjua Kristo. Haleluya. Sitatosheka na cheo, sitatosheka.
Nimeshafungua hapo na unaenda. Mimi niko na ubiri tayari. I'm preaching. Hallelujah. Mwambie jirani usingoje pastor hapo anaendelea. Mwambie hapo anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kwa Bible kuna mtu mmoja anaitwa Zakayo. Na watu wanajua Zakayo kama mpaka president wenyu mmeita Zakayo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na mnamwambia ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua Zakayo, maandiko yanasema alitaka kumjua Kristo ni mtu wa aina gani. Haleluya. Alitaka kumjua Kristo ni mtu wa aina gani. Na wakati watu walikuwa wanamzuia, akasema sitazuiliwa, lazima nitafute vile nitafanya mpaka nimjue Kristo. Ukiona kuna watu wanakuzuia, tafuta njia nyingine mpaka umjue Kristo. Ukiona kuna watu wanakukinga, tafuta njia nyingine mpaka umjue Kristo. Maana ukimjua Kristo hata watu watashangaa. Praise the name of the living God. Zakayo alitaka kumjua Kristo ni mtu wa aina gani, na alikuwa mfupi. Unaweza kuwa na mambo inakuzuia, lakini mpendwa, nataka nikwambie bado ukitamani utamjua Kristo. Ai, bado ukitamani utamjua Kristo. Ambia jirani, ukitamani utamjua. Tingiza yeye, mwambie ukitamani utamjua. Na kama uko karibu na mtu wa kutingiza, tafuta wa kutingiza. Maana mimi nataka ukae na mtu mwenye unaweza tingiza kidogo. Wewe kuja kwa huyu pastor, mtingisange kidogo. Haleluya. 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 Zakayo akasema nataka kumjua Kristo. Ni mtu wa aina gani huyu? Nimemsikia habari zake, lakini kusikia haitoshi. Nataka kumjua. Kusikia kuhusu Yesu haitoshi. Nataka kumjua. Nataka kukutana na yeye. Nataka kumuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akasema hata kama mimi ni mfupi na watu wamejaa wananizuia, wakati mwingine ni vizuri kujiondoa kwa umati. Haleluya. Angalia jirani, mwambie usikuange mtu wa umati. Watu wakisema hawaombi na wewe unasema hata mimi siombi. Watu wakisema hatuendi revival na wewe unasema hata mimi siendi. Ondoka kwa umati. Kuna watu wanapenda umati. Hallelujah. They like the crowds. Bwana Yesu asifiwe. But Mungu anapenda kutumia sana wale watu wanajitoanga kwa umati. Hallelujah. Come out of the crowd. Praise the Lord. Ukiona watu wapigani magoti kanisani, wewe piga. Ukiona watu wainuangi mikono, wewe inua. Ukiona watu hawaliangi, wewe lia. Hallelujah. Jiondoe kwa umati. Tingiza mtu mwambie jiondoe kwa umati. Ndio muinainie kidogo mwele. Mwambie jiondoe kwa umati. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akasema hata kama watu wamenizuia, lazima nimjue Kristo. Lazima nimjue Kristo. Maandiko yanasema akakimbia, akapanda juu ya mkuyu njiani apate kumuona Yesu. Haleluya. Yesu alipofika mahali Zakayo alikuwa, akamwambia Zakayo, shuka, maana leo inanipasa nishinde nyumbani mwako. Haleluya. Hii watu wengine wote wenye wako kuonyesha wanataka kumjua Yesu, aliwapita tu. Unajua kuna watu wangwana kwa kanisa. Kuta watu wakiinua mikono yake anainuliaga hapa. Hiyo ungwana yako utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Ukitaka kumjua Yesu lazima ukuwe na kafujo fulani. Lazima ukuwe na kafujo. Ambia jirani kafujo fulani. Ndio mwinenie kidogo mwile, mwambie kafujo fulani unahitaji ndio ujue. Umjue Kristo. Haleluya. Ukikosa hiyo fujo hautamjua. Amen. Praise the name of the living God. Zakayo alikuwa na fujo fulani akasema lazima nijue. Na Yesu akamwambia sasa sio kuniona tu, tutashinda na wewe nyumbani mwako. Nitakula na wewe, nitakunywa na wewe. Uone vile ninachekanga, uone vile ninaongeanga, uone vile ninakaanga. Haleluya. Yesu hata kuhubiri kwa Zakayo. Zakayo tu kukaa na Yesu peke yake ilibadilisha mambo yake. Ukimjua Yesu mambo yako Yesu asifiwe. Maisha ya Zakayo ilibadilishwa with that encounter ya kukutana na Kristo, ya kumjua Kristo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nataka kumjua Kristo. Nataka kumjua Kristo. That is the message Bwana amenituma niwaambie. Tutake kumjua Kristo. Haleluya. Usikuje tu kanisa kukuja uzikwe. Usikuje usaidiwe, kuja umjue Kristo. Haujanisikia? Nimesema usikuje hapa ndio tukuzike. Maana hata bila kukuja tutakuzika na tuweke msalaba. Haleluya. Haleluya. Unajua leo watu wako na wrong reasons for coming to church. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia tena muulize, what is your reason for coming to church? Mwangalie, mwangalie, mwangalie. Ukiona anafunga macho muulize kwani umekuja ndio uzikwe? Ama ndio watu wakunywe chai ya mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hili inafanya kanisa inakuwa dhaifu. Maana people are not coming for Christ. They are coming for other reasons. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mpendwa, ukikufa sio lazima ukuwe na church, tutakuzika tu. Mimi nimezika watu ambao sio church member. Ninaitwa na silipishi, maana ni opportunity yangu ya kuhubiria wengine. Haleluya. Ninaenda hapo ninawazika vizuri na ninahubiria wengine. Praise the name of the living God. Sasa usijali ati kuzikwa, maana sisi tunajua utatuletea shida. Kwa hivyo tuta make sure tumekuondoa, maana ukitunukia tutakaa na amani. We must make sure you are disposed. Haleluya. Ama ni bishop. Lazima tuhakikishe umeondoka, maana utatuletea shida. Come to church to know Christ. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Elder, sinisomee tu. Soma Elder, acha tusome. Kuna watu wengine wataenda nyumbani waseme hakusoma Bible. Na another Bible. Muhunjie ucio.
Waefeso 3 mstari wake wa Wafilipi 3.
Wafilipi. Mstari wa 10. 3:10 Philippians.
Okay. Wafilipi 3 mstari wake wa 10, maandiko inasema ya kwamba ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake,
na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake,
nikifananishwa na kufa kwake,
ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Amen.
Amen.
Rudia pale juu mstari wa 7. Anza mstari tena wa 7 sasa.
Mstari wa 7 maandiko inasema ya kwamba lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara
kwa ajili ya uzuri usio na kiasi
kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote.
wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Nikiyahesabu kuwa kama mavi nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria,
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani
bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo,
iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Tushangilie neno hilo la Bwana. Shangilia neno la Bwana. Amen. Paulo anayesema ya kwamba kumjua Kristo ni jambo la dhamana kwa maisha yake. Amen. Na anasema kuna hasara nimeamua kuenda ili nimjue Kristo. Haleluya. Ambia jirani, ili ujue Kristo kuna mahasara. Angalia jirani, mwambie kuna mahasara. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiri tu ukikuja kwa Mungu ni faida. Kuna hasara mbalimbali utaenda ili ujuane na Kristo. Haleluya. Praise the name of the living God. Na kama hautaki kupata hasara, hautajuana na Kristo. Amen. Kuna mambo lazima uache. Kuna watu lazima uwatenge. Kuna tabia lazima uondoe. Amen. Ili ujuane na Kristo. Anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu ninayahesabu kuwa hasara. Na anatumia jina ngumu sana. Anasema imekuwa kama mavi. Haleluya. Kioro, takataka. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hayo mambo hayawezi yakalinganishwa na uzuri wa kumjua Kristo. Haleluya. Kuna mambo mengi leo watu wanang'ang'ana nayo, lakini haiwezi ikalinganishwa na uzuri wa kumjua Yesu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu muulize ni mambo gani hiyo bado umeshikana nayo na kuzuia kumjua Kristo. Mwangalie, mwangalie, muulize ni mambo gani hiyo? Ni mambo gani hiyo? Bado umekwamilia, inakuzuia kujuana na Yesu. Nimekuja nikuambie uyatupe yawe hasara, ujuane na Kristo, maana uzuri ulio ndani ya Kristo inapita mambo yote. Amen. Uzuri wa Kristo unapita mambo yote. Na ndio posa Zakayo akasema, yule nimenyang'anya, nitamrudishia. Amen. Yule nimenyang'anya. Leo unajua Wakristo wananyang'anyana. Haleluya.
Amen.
Wana biashara, Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the living.
Hallelujah.
Ukitaka kumjua Kristo kuna hasara. Sijui kama umewahi kuhubiriwa injili kama hiyo. Kuna hasara when you want to know Christ.
Oh yes.
Haleluya. Kuna vitu lazima utapoteza. Kuna vitu lazima utaachana. Kuna marafiki lazima utajitenga na wao. Haleluya. Haleluya. It doesn't matter ni wa familia ama si wa familia. When you want to know Christ. Praise the name of the living God. Paulo anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu yamekuwa hasara kwa sababu ya kumjua Kristo. Na anasema wacha hivyo, nataka kumjua sana. Maanisha bado kuna vitu niko tayari kupoteza nimjue. Amen. Maana vile ninamjua uzuri wake unashinda kila kitu. Vile ninamjua wema wake unashinda kila kitu. Vile ninamjua maisha yangu inang'ara. Amen. Praise the name of the living God. Zakayo akasema ikiwa kuna mtu nilinyang'anya nitarudishia. Alafu akasema ile nabaki nitagawia maskini. Hiyo sio hasara. Getoga kina huru kinashuka kutoka juu mara moja, huru. Anakuwa maskini kwa kumjua Yesu. Lakini sisi tunasemanga alifanyika maskini tuwe matajiri. Alifanyika maskini. Haleluya. Lakini soma vizuri kuhusu watu waliomjua Yesu. Walipokuwa wanamjua Yesu ilibidi wakuwe masikini ili wamjue Yesu. Praise the name of the living God. Kuna mambo walipoteza. Haleluya. Hey, haleluya. Hebu angalia jirani, muulize, kuna vitu umewahi poteza wewe tangu uokoke ama bado umekwama tu bado? Hata kuna mapicha ingine ni ya ma ex umekaa tu nazo, unashinda tukiangalia. Basi alikuwa mpoa. Hautupaki wewe ushinde. Haleluya. Hutamjua Yesu ukikuwa na mapicha ya ma ex. You cannot Jesus, know Jesus. You cannot know Christ na mapicha ya ex. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nimehesabu kuwa hasara na yamekuwa kama mavi kwa sababu ya kumjua Kristo. Haleluya. Na anasema sitaki tu kumjua, nataka kuonekana nikiwa ndani yake. Haleluya. Sio tu kumjua, nataka watu wakiniona wanione nikiwa ndani ya Kristo. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani, unaonekanaga ukiwa ndani ya Kristo ama ndani ya furu? Angalia muulize.
Muulize unaonekana ukiwa ndani ya kanisa ama ndani ya furu. Unajua furu iko na staili yake hata ya kuomba. Watu wanaomba kama wanakula miwa. Na mtu akiomba hivyo anajulikana osio wa furu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo anasema nataka nimjue na nionekane nikiwa ndani yake, nikiwa na haki, sio inayotokana na kazi zangu, lakini haki inayotokana na Mungu kwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumjua Kristo. Praise the name of the living God. Hii ndio ujumbe Bwana amenituma niwaletee. Tumjue Kristo. Tutake kumjua Kristo. Haleluya. Ukija kanisani tafuta kumjua Kristo. Amen. Mambo mengine wachana nayo. Tafuta kumjua Kristo. Ukimjua Kristo, mambo itabadilika. Kuna vitu haitakusumbua. Kuna vitu haitakusumbua ukimjua Kristo. Haleluya. Haleluya. Yeah, ukikosa kumjua Kristo utasumbuliwa na mambo mengi.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe. Lakini ukimjua Kristo kuna vitu haitakusumbua.
Uh-huh. Yes.
Unajua kuna watu wanasumbuliwa na kitu inaitwa title. Title, mimi nakemeanga title. Kama kuna kitu huwa napiga ni matitle. Maana inasumbuanga watu wengine sana. Mimi napenda huyu bishop wenu. This man is very humble. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanasumbuliwa na title. Hata ukiitwa Mama Wambui unakasirika, maana wewe kwa kanisa unajulikana mama kanisa. Kana unanihitaji Mama Wambui. Na unatoa macho mengine hivi. Haujui mimi ni nani? Mimi ni mama kanisa. Mpaka unafanya wamama wanatoroka hiyo. Maana hiyo inakusumbua kuliko mambo yote. Praise the name of the living God. Leo nilibeba mtu. Kuna watu tuliishi na wao huko Kaibos, Kapenguria. Na leo ni leo ama ni jana? Ni jana. Alikuwa amesimama kwa barabara, nilikuwa natoka kwa baba yangu. Akanisimamisha akasema Maina. Na nikaitika na nimecheka sana. Lakini kuna mtu Maina, uniite Maina, mimi ni pastor. Mimi ni pastor. Unaniitaje Maina? Hallelujah. Praise the name of the living God. Mimi ni pastor. Lakini wakati mwingine vitu vingine kama hivi itakaye nikusumbue. Tena kuna watu utakao kulazimisha. Wacha ionekane. Hallelujah. Wacha watu waone. Si lazima ulazimishe watu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie si kulazimishia. Mwambie vizuri, mwambie si ya kulazimisha hivi vitu. Watu wataona tu. Kama ni mzee wa kanisa wataona tu ni mzee. Na kama wewe si mzee wa kanisa wataona wewe si mzee. Kama wewe ni mwaki, wataona tu, maana tutawajua kwa matunda yao. Hakuna kitu kingine, tutawajua kwa matunda. Angalia jirani, mwambie toa tu matunda. Haleluya. Na huwezi toa matunda kama haujuani na Kristo. Amen. Ukijuana na Kristo, matunda ya unyenyekevu itazaliwa, matunda ya upole itazaliwa, matunda ya utumishi itaonekana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukijuana na Kristo, you will bring forth the fruits. Mimi naitangwa pastor mpaka kuna watu kwa kijiji yetu wanasemanga wewe ndio utanizika. Na ni walevi. Wewe ni pastor yangu. Haleluya. Ni milevi. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa the fruits. Haleluya. Ambia jirani the fruits. Praise the name of the living God. Sasa watu wakionja matunda wanajua ni pastor. Kama mwingine aliniambia wewe ni pastor, lakini ule jamaa ule. Huyo achana naye. Huyo si pastor. Anajiita pastor lakini huyo si pastor. Nikamwambia kwa nini si pastor? Ah, huyo si. Maana matunda ni makali. Tingiza mtu mwambie juana na Kristo. Mwambie mjue Kristo. Praise the name of the living God. Paulo anasema nataka kumjua Kristo na nguvu zilizomfufua kutoka katika wafu. Praise the name of the living God. Wapendwa, wacha iwe tamaa na malengo yetu kumjua Kristo. Amen.
Tumjue yeye ili tufurahie ushindi aliyotuletea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usipomjua utahangaika, utaenda kwa nyota, utaenda kwa mighty mightiest, but nothing will ever happen in your life. Hallelujah. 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 Utahangaika, lakini ukimjua Kristo hakuna mtu atakustua, hakuna mambo itakustua. Watu watasema vile watasema, unasimama maana unamjua Kristo. Hallelujah. Hey, hallelujah. Hey, hallelujah. Inua mkono useme, Mungu nisaidie kumjua Kristo. Hallelujah. Siku moja Petro wakiwa na wanafunzi wengine walikuja kwa Yesu katika kitabu cha Mathayo. Andika hii utasoma. Mathayo 16 kuanzia 13 mpaka 19. Yesu akawauliza swali, watu wanasema mimi ni nani? Hallelujah. Who do the people say? Watu wanasema mimi ni nani? What are the people saying about you? Who am I? Praise the name of the living God. Walimwambia nini? Wengine wanasema wewe ni Elijah. Wengine wanasema wewe ni Jeremiah. Wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Akasema wow, that's what people say. Na nyinyi? Na nyinyi? Maana nimekaa na nyinyi, nimeongea na nyinyi. Nyinyi mnasema mimi ni nani? Hallelujah. Nyinyi mnasema mimi? Ai, Petro akasimama akasema, sikia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Yesu akamwambia, sikia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaishinda, na nitakupa funguo za ufalme. Lolote utakalofunga litafungwa na lolote utafungua litafunguliwa. Ukimjua Yesu utapewa mamlaka. Ukimjua Yesu utajengwa. Amen. Petro akaambiwa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maana Petro alimjua Yesu. Na jana nilikuwa ninaangalia TV tukipewa new pope. Sasa tuko na pope mpya anaitwa Leo the 14th. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nikiangalia hiyo nyumba ya Vatican, hiyo makao yao. Na nikaona Petro akipewa funguo na Yesu. Wameuchora mchoro wa Petro akipewa. Unajua, they believe Petro was the first pope. That is their faith. They believe Petro was the first pope. Na alikuwa pope kwa njia gani? Maana he knew Christ. Maana alimjua Kristo. Praise the name of the living God. Kama ni pope basi, kama alikuwa pope, lakini chanzo ilikuwa kumjua nani? Kristo. Yesu akamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu. Ai, ukimjua Kristo hautatishwa. Ati sijui laana ya shosho, sijui laana ya nini, sijui ati mambo inakufuata maana shosho yako alitahiriwa na wewe hukutahiriwa. Mumesikia hiyo maneno? Sijui uende kwa mugumo uchinje mbuzi, shindwe katika jina la Yesu. Huko hatuendi, huko hatuendi. Nyinyi mnaenda? Oh. Huko mimi siendi. Mimi nataka kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watu leo wanabebeshwa mizigo, watu wametoeshwa makondoo, wanaume wanakaa chini wanakula mali yako, ati wanakusaidia kuondoa laana, ati wanakusaidia kuondoa sijui nini. Mjue Kristo, mjue Kristo.
Amen.
Angalia jirani mwambie mjue Kristo. Ukikosa kumjua Kristo tutakukuta kwa mugumo. Ukikosa kumjua Kristo tutakukuta kwa hiyo kikundi ya wazee wenye wanajiita kiama kiama na ni kiama kiama heni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. We don't support that. Watu wanaomjua Kristo, they believe in his power and in his doings. Na kama Yesu ameshindwa na laana, ni nini ingine itaweza basi? Kama hiyo laana yako inashinda Yesu, ni nini ingine itaondoa? Na Yesu ni Mungu. Praise the name Sana. Sababu hiyo ni kuchanganyikiwa. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Nipungieni mkono, mwambie mtu hiyo ni kuchanganyikiwa. Hatuchanganyi Kristo na mambo mengine. Haleluya. Ni umjue Kristo na umjue vizuri. Bwana asifiwe. Na kama hutaki Kristo, weenda tu. Unajua Mungu ameweka ndani yetu kitu kinaitwa free will. Choose what you want. Ukitaka kuwa mtradition, go there. Na ukue kabisa. Si ya kukua nusu nusu, kuwa ile kabisa. Hata nguo acha kuvaa hii, tafuta ngozi. Hii wachana naye. Hii sio hiyo, tafuta ngozi. Vaa wewe kuwa kabisa. Acha kutuenjoy hapa. Wewe na ukue vizuri. Halo? Na ukitaka kuwa kwa Kristo, kuwa vizuri. Haleluya. Ingia ndani mpaka watu wajue wewe ni wa Kristo na Kristo ni wako. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha kukaa hapo, unakaa hapo, unakaa huku hivi, unakaa popo, si popo, si panya, si ndege, si nini. Kuna mwimbaji mmoja alisema tangaza msimamo. Simuimbe vizuri kama watu wenye wanajua wako na msimamo. Hiyo wimbo ilikuwa inaimba, kuna mhubiri alikuwa anataka mahubiri Jumaa, ilikuwa Jumamosi ama nini asubuhi. Alikuwa anaitwa nani? Wangu wa wewe. Alikuwa anatangulia na hiyo wimbo, tangaza msimamo. Hata sisi hiyo wimbo tunataka turudishe kwa kanisa. Maana watu hawana msimamo. Praise. Hiyo ndio wimbo mpya. Tangaza msimamo. Na muimbe Jumapili. Tujue wewe wapi? Kama ni kwa Kristo tujue. Kama ni huko kwingine tujue. Haleluya. Tangaza msimamo. Amen. Lakini ukimjua Yesu, haleluya, hautachanganyikiwa. Amen. Hautatafuta suluhisho kwingine. Utamtazamia Yesu, maana yeye ni jawabu ya mambo yote. Amen. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema Jesus is above all and in all. Amen. Yeye ni juu ya yote na ndani ya yote. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Angalia jirani muulize, kufikia sasa unataka kumjua Kristo? Ongea na jirani, ongea na jirani, muulize kufikia sasa unataka kumjua Kristo? Ama unasikia utaquit. Praise the name of the living God. Paul was a great apostle. Lakini anasema mimi wapendwa bado nataka kumjua Kristo. Sijamjua ya kutosha. Hallelujah. I want to know him well. I want to know the power. Hallelujah. That raised him from the dead. Amen. Participate in his suffering. Amen. Nataka kushiriki hata mateso yake. Ukiambia watu leo juu ya mateso wanasema pastor, hiyo sio injili. Wale wanamjua Kristo, mateso ni part. Hallelujah. Ni part of the life. Mimi naambianga washiriki wangu hivi, mateso haiwezi ondoka yote kwa maisha ya mtu. Nisikize vizuri. And that is biblical. Mungu akikuondolea mateso yote, nakwambia utaenda jehanamu. Utaenda jehanamu. Mateso ndio inatuwekanga kwa line ya kukaa na Mungu. Haleluya. Mateso ndio inawekanga watu kwa line ya kukaa na Mungu. Ukiondolewa tu yote, wewe unaenda jehanamu direct. Lakini wakati uko na shida, hata kama hujaambiwa fast, una fast. Unaita Mungu tu. Na Mungu anasema well done, mashida. Mnafanya kazi nzuri. Na ndio Mungu hawezi ondoa mashida. Hata Waisraeli walipopita jangwani, Mungu anawaambia ni mimi niliwapitisha hiyo njia. Ni mimi, si shetani. Ni ngoma, ni Ngai, niliwapitisha hiyo kanjia ya jangwa. Ili nijue kama kabisa ni mimi mnapenda ama kuna maneno mengine.
Angalia jirani, mwambie ukashida uko naye, akataenda. Katasaidia Mungu. Haleluya. Hata mimi sijakuja niwaombee shida ziishe. Lakini nimekuja nikwambie unaweza shinda ukiwa na Kristo katika shida zako. Paulo anasema hata anataka kushiriki mateso ya Kristo. Hallelujah. I want to share in his suffering. Praise the name of the living God. Washiriki wa Kristo wa leo wanatafuta kwa njia yoyote ile waepukane na mashida. Na hivyo imefanya watu wakule handkerchief. Yaani unanunua handkerchief kama hii unatoa uzi mpaka unaimaliza. Wewe ndio unaona wewe mgoroki. Uone umekuwa mgoroki wewe. Uone wewe ni kichwa umeharibika. Kama unaweza tafuna handkerchief kama hii umalize yote. Ati kwa sababu ya kuondoa shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimjua Kristo kuna mambo haitakusumbua. Hata mashida mengine haitakusumbua. Utakuwa unaiangalia unaichekelea. Maana unajua hii ni ya kupita tu. Mimi ni msafiri. Tumekuwa tukiongea na Bishop. Zamani watu walikuwa wanasema mashida ni chakula ya msafiri. Lakini leo Wakristo wa leo hawataki kuambiwa hivyo. But that is the truth. Mashida ni chakula ya msafiri. Msafiri wa kwenda mbinguni, madena ni chakula yake. Haleluya. Soma Biblia yako vizuri uangalie watu wote waliofuata Kristo na waliotaka kwenda mbinguni, problems was part of their life. Wewe ni nani unataka kuwa special? Hebu angalia jirani, wewe ni nani ndio ukuwe na bahati ya utende sana, tusikuwe na mashida. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Nataka kumjua Kristo. Petro akamwambia Yesu, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Yesu akamwambia, na wewe Petro, nitakupea funguo za ufalme. Lolote utafungua litafunguliwa, lolote utafunga litafungwa. Amen. Kwa sababu umenijua mimi ni Kristo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome neno fulani katika Yohana 6. Ujumbe wangu ni kumjua Kristo. Amen. To know Christ. Tunaishi wakati watu wamechanganyikiwa. Ha? Na watu hawamjui Kristo. Amen. Wanajua mambo mengine mengi sana lakini hawajamjua Kristo. Haleluya. Na watu ambao hawamjui Kristo watapotea. Amen. Watatekwa nyara. Haleluya. Maana Kristo is the only way to overcome the enemy. Amen. Praise the name of the living God. Tukikosa kumjua Kristo, shetani atatuchezea, atatuteka nyara. Inasema nini Yohana 6 mstari wa 67 kuendelea?
Okay, maandiko inasema akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Je, nyinyi nani mwataka kuondoka?
Basi Simoni Petro akajibu.
Hapa ni watu wa Yesu waliogeukia. Watu walikuwa wamekuja wakule mikate, wakule samaki. Yesu akamwambia leo hakuna mikate na samaki, leo mtakunywa damu yangu na mtakula nyama yangu. Akasema sasa vile tunasemanga na pepo, si mnaona? Si mnaona sasa? Ati tukule nyama yake na tukule damu yake. Akawaambia na wale hawatakula nyama yangu na wale hawatakunywa damu yangu hawatapata uzima. Amen. Maandiko yanasema wengi wakamwacha wakaenda, maana hawamjui Kristo. Praise the name of the living God.
Amen.
Bishop amesema Jumapili kuna meza ya Bwana. Damu ya Yesu na mwili wa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema mtakula nyama yangu na mkule. Wakasema una pepo wewe, una pepo. Haleluya.
Amen.
Watu wakaacha Yesu wakaenda, maana walitaka mikate. Walitaka mikate, walitaka samaki. Sasa wakaona leo hakuna samaki na mikate. Wakafungana. Akageukia wale 12 akawaambia, na nyinyi? Hata nyinyi mnataka kwenda? Hata nyinyi mnataka kwenda? Sikia vile Petro alijibu.
Mstari wa 68. Basi Simon Petro akamjibu.
Mimi napenda sema Petro alikuwa na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ni Petro alijibu. Hapa bado ni nani?
Petro.
Petro anajibu, anasema nini?
Bwana, twende kwa nani?
Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Na ni wewe uliye na neno la uzima wa milele.
Wakigeuka waende watafute nyota, tunasema hatutaenda, maana Yesu ndiye nyota yetu. Haleluya, haleluya. Watu wengine wanaenda kuoshewa nyota. Unaenda kuoshewa nyota na nani huyo aliye na imani ya nyota? Ni imani ya watu ambao ni wapagani. Listen to me. Imani ya nyota ni imani ya watu walio wapagani, na ndio inaandikangwa hata kwa magazeti. Unaenda kusoma nyota yako pale. Hiyo ni imani ya wapagani. Tulitoka huko. Ndio inaingia modo mwana kwa unatoa. Hallelujah. We need to know Christ. Paulo Petro akamwambia Yesu, sisi hatuendi hata kama utupei mkate, hata kama utupei samaki, tutirathiĩ tondu wewe na kiugo kia muoyo. Haleluya. Wewe una neno la uzima. Haleluya. Na hatukuja kwa sababu ya mikate. We wanted the word of life. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuuliza wewe unakujaga kanisa kutafuta nini? Petro alikuwa anajua hata mikate ikikosa, maneno ya Yesu ina uzima wa milele. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kumbusha jirani, muulize unakujaga kanisa kutafuta nini? Ongea na jirani, ongea na jirani, muulize wewe ukaa kanitha weka ki? Nikiweka weza kanitha, ni nini unakuja kutafuta hapa? Haleluya. Kuja utafute neno la uzima. Haleluya. Mambo mengine wachana nayo, tafuta neno la uzima. Praise the name of the living God. Na neno la uzima liko katika kumjua Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema sisi hatuendi. Hiyo mikate kataa kutengeneza, hiyo masamaki kataa kutengeneza, lakini hatutiradi. Haleluya. Haleluya. Geukia jirani mwambie huko watu wanaenda kutafuta msaada, siendi. Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiyewacha mguu wangu usongeshe, asiyelala na asiyesinzia. Haleluya. Msaada wetu katika Bwana, na tunahitaji tumjue huyu Kristo. Tusichanganyikiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusidanganyike na mambo rahisi rahisi. Instant miracles yenye watu wanatafuta pesa pale. Mpaka watu wengine wanaambiwa zungusha hiyo simu uko hivi itaingia pesa. Shiriki hiyo ni uchawi. Angalia niwaambie hiyo ni uchawi. Na watu wameleta uchawi ndani ya nyumba ya Mungu. Tumekataa katika jina la Yesu. Hatutakubali uchawi. Amen. Tutamtegemea Kristo. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuanzia mwanzo Mungu hakuumba mwanadamu aishi kwa bahati. Hallelujah. You have to work and work hard. Hii bahati nasibu hakuna. It's not, hata tukiombea watu miujiza hapa kwa kanisa, si watu wote wanapata miujiza. Out of 100 people, maybe 2 or 3. Kwa njia nyingine Mungu alikuwa anasema it's not about miracles. Kuna vile niliumba muishi. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Petro akauliza twende kwa nani? Na wewe ndio uliye na neno. Mwambie jirani mjue Kristo. Mwangalie vizuri, mwambie mjue Kristo. Praise the name of the living God. Ukimjua Kristo hautahangaika. Hata ukikuja kwa kanisa miaka 10 na nothing happens, miujiza hakuna, hautahangaika. Hallelujah. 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 Miracles are good, but miracles will not take you to heaven. Listen to me. Miracles are good, but they will not take you to heaven. It is knowing Christ.
Oh yes.
Si Yesu anasema kuna watu watakuja kwangu waseme tulitoa mapepo. Awaambie nendeni siwajui. Waseme hata tulitabiri. We prophesy. Na leo watu wanapenda kutabiriwa. Hata juzi nilikuwa kwa shirika nikawaambia watu wa Mungu, hata mimi ni muonaji. Wacha niwaone. Maana watu wanapenda kuonewa. Umekuja kuonewa na mtu wa Mungu.
Unataka kuonewa nini? Na mambo mengine hata unajua. Na unataka tuone, unatupea kazi ngumu nini?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii imechanganya watu. Praise the name of the living God.
Amen. Mm-hmm.
Petro akasema twende wapi? Na wewe ndio una neno la nini? Tumjue Kristo.
Amen.
Andika mambo haya. Faida za kumjua Kristo. Faida za kumjua Kristo. You will enjoy the righteousness that comes from God. Utafurahia haki inayotoka kwa Mungu. Paulo anasema nikimjua yeye nitapata haki isiyotokana na mimi bali inayotokana na Mungu. Amen. Haki isiyotokana na mambo yangu na matendo yangu, inatokana na Mungu. Amen. The righteousness of God. You will enjoy it in your life. Leo watu wengi wanajaribu kufanya mambo mengi ati ndio wapate kibali ya Mungu. Hapana, mjue Kristo. Amen. And you will enjoy the righteousness of God. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Mm.
You don't need to work to get favor from God. You just need to know Christ and enjoy the righteousness and the favor of God in your life.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wengi wanang'ang'ana leo sana so that they may enjoy the righteousness and the favor of God. They try to do things. Amen. Paulo anasema nataka nionekane, nimjue yeye na nipate haki itokayo kwa Mungu. Amen. Praise the name of the living God. Number two, you will enjoy. Okay, number two, you will enjoy the authority that comes from Christ. Utafurahia mamlaka yanayotokana na Kristo katika maisha yako. Hiyo mamlaka ndio ile Petro walitumia walipokuta kiwete kwenye mlango unaoitwa Mzuri, walimwambia kwa jina la Yesu inuka na utembee. Amen. Sio kwa jina la Pastor Maina, sio kwa jina la mzee wa kanisa, kwa jina la Kristo. Haleluya. Utafurahia mamlaka. Amen. Yanayotokana na Kristo. Mamlaka yanayotokana na Kristo. Utasemanga mambo in the name of Jesus. Na mambo inafanyika.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
When you know Christ, praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kuna wakati wanafunzi walitumwa wawili wawili. Si unajua walienda na wakatoa mapepo. Na unajua mpaka Judas alitoa. Na ale mwishi wa sadaka. Judas alikuwa mwizi wa sadaka, lakini unajua hiyo mission alienda na alitoa pepo. Maana alimjua Kristo. Na alienda akatumia jina la nani? La Kristo. Haleluya. Na mapepo haikuwa shughulika na Judas, maana ile jina alikuwa anatumia sio yake. Angesema in the name of Judas, anasema wewe mwizi wewe, unatutoaje? Lakini alisema in the name of Christ Jesus, na mapepo ikatoka. Haleluya. Ukitumia jina yako wewe ni dhaifu. Uko na weakness nyingi na mashaitani najua. Lakini with the name of Christ Jesus zinainama, maana zinajua huyo alitushinda. Hallelujah. You will enjoy authority that comes from Christ. Amen. Sasa kama leo mimi nikiwa ni rafiki kabisa wa Ruto, President of the Republic of Kenya. Unajua leo nikienda kwa ofisi yoyote niseme Ruto the president, mambo yangu inaenda speed. Maana hiyo jina ni kubwa. Na mkicheza mtafutwa kazi. Na shughuli. Sasa imagine Christ ni zaidi ya president. Praise the name of the living God. You enjoy the authority. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Number three, you will stop depending on flesh. Utaacha kutegemea mwili wako na nguvu zako na akili zako when you know Christ. Amen. You will stop depending on flesh. Paulo anasema kama kuna mtu ana sababu ya kutegemea mwili ni mimi, lakini sasa siwezi nikautegemea. Amen. I just want to know Christ. Hallelujah. I will not depend on my flesh. Maana flesh will fail you one day. Amen. Mwili huwa inafailisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. But Christ will never fail you. Praise the name of the living God. Number four, you will have confidence of winning. Utakuwa na ujasiri wa kushinda hata kama mambo inakaa vile inakaa.
Utakuwa na ile ujasiri wa kushinda. Confidence of winning. Mambo inaweza kuwa imekuzunguka mpaka inakufunika, but when you know Christ, una confidence fulani ndani yako. Nina dada juzi amefanyiwa operation, alikuwa na kansa. Na huyo dada alifika mahali Mungu akamsaidia, alikuwa na ujasiri sana. Na alikuwa ameambiwa hii mkono itatolewa, akamwambia mkono yangu hamtatoa. Hii mkono hamtatoa. Ameenda mpaka Kenyatta. I hope Mungu atanisaidia nikija naye. Ameenda mpaka Kenyatta. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakasema hiyo mkono inatakana ing'olewe, maana hiyo kansa imekuilia hapa ndani na imemkula kabisa. Hiyo mkono lazima itolewe. Akatoroka huko, akaenda akatafuta mahali pengine. Wakamwambia vile umeambiwa Kenyatta, hiyo ndio the highest hospital in Kenya. Hiyo mkono lazima ifanye nini? Akasema hii yangu haiwezi tolewa. Hii yangu hii afadhali ikufe na ikae hapo, lakini isitoke. Praise the name of the living God. Akiwa amekaa tu akapigiwa simu, kuna daktari amepatikana, mzee. Daktari mzee wana miaka mingi. Huyo daktari akaja akamwambia, dada, hiyo mkono yako vile imesemekana ni ya kutolewa, lakini kwa sababu ya imani yako nitajaribu. Nitafanya nini? Nitajaribu. Lakini ukweli ni kwamba ni ya kufanya nini? Ni ya kutolewa. Alikaa kwa theater 9 good hours akifanyia operation. Wakatoa hiyo nyama, wakatoa mfupa hapa nyuma, wakatoa yote, ikabaki shimo, na hiyo mkono ikaachwa tu imehang hapo. Walikuwa wanatarajia wakija kesho hiyo mkono haitakuwa inafanya kazi. Kesho yake kitu ya kwanza walikuja kuangalia ni mkono. Wakamwambia dada, hebu jaribu. Anafanya hivi, vidole inafanya guy, Mungu wako. Hii ni muujiza, this is a miracle. Kwa sababu ya confidence. In fact walipokuwa wanapeleka theater alikuwa anawaambia, wanamwambia sasa unajua ndio tunakupeleka theater. Anawaambia muharakishe, malaika walishakuja. Harakisheni, ninyi mmechelewa, malaika walishakuja. Na huyo dada sasa hako amepona, anaendelea vizuri. Praise the name of the Lord. Confidence. Kile kilifanya ashinde ni ile confidence kwa sababu ya kumjua Kristo. When you don't know Christ, unayeyuka. Hata utangoja operation. Uko kwete. Bwana asifiwe. Nilisikia dada mmoja alitoka Washington DC, kule Marekani, akashuka tu Kenya. Baada ya siku wiki moja akasikia mwili yake si mzuri, akaenda hospitali kuangaliwa. Walipopima pima hiyo akamwambia uko na kansa. Akaenda in coma. Kuambiwa tu uko na, you went in coma. 2 weeks in coma. Ile mshtuko. But when you know Christ, nawaambia hata kansa kwa jina la Yesu huwa linainama. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua madaktari hata wanaweza kukutajia ugonjwa kijina kingine mpaka unashindwa hii kijina ni gani. Wanataja tu kijina sophisticated, yani hata uelewi mpaka unashinda sasa hii mpaka unastuka. Na ukifuata vizuri hata sika ugonjwa kakubwa ni kadogo tu, lakini kijina. Ambia jirani, when you know Christ you have confidence of winning. Hallelujah. Unakuwa na ujasiri wa kushinda. Yeah, si kumaanisha shida zinakuja, zinakuja, lakini una ujasiri. Unaongea kama Daudi, unasema sitakufa, nitaishi kutangaza fadhili za Bwana. Haleluya. Ndio wapendwa, nimesukumwa, lakini wapendwa, sitaanguka. Ndio wapendwa, nimechimbiwa mashimo, lakini sitakuishia kwa mashimo, nitatoka. Amen. Unakuwa na ujasiri wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu ndiye anasema katika kitabu cha Ayubu, anasema kwamba hata kama mwili wangu umeharibika, bado nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Amen. I will still see the goodness of the Lord in the land of the living. Sio kwa kaburi, in the land of the living.
Amen.
Oh yes. Hata kama mnaona mwili wangu imelewa, Bwana ako na confidence. Ai, confidence. Mjue Kristo, uwe na ujasiri. Haleluya. Hata wakati shida inawaka Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Confidence of winning. Maandiko yanasema katika kitabu cha First John chapter 5 I think, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda. Hallelujah. First John chapter 5 verse 4. Tusome.
Okay, maandiko inasema hivi. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Amen. Na kwa njia nyingine imani hutafsiriwa kama ujasiri. Haleluya. That confidence. Na ndio maandiko yanasema mahali fulani, don't throw away your confidence, for it will be richly rewarded.
Oh yes. Oh yes.
Hebrews 10:35 inasema do not throw away your confidence, for it will be richly rewarded.
Oh yes.
Hallelujah. Kuna ujasiri mwingine unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God.
Amen.
You need some confidence wakati mwingine.
Oh yes.
Don't just allow two things zinakuweka chini. Just be strong. Have confidence. Lakini haiwezi kuja kama hujui Kristo. Kama hujui Kristo, utakimbia kama Sauli na jeshi la Israeli. Mnaona Sauli na jeshi la Israeli? Goliath anatoka hivi anasema kama kuna mtu. Saul na watu yake kwa mapanga. Mpaka siku ile Daudi kalikuja. Goliath akatokea, watu wakakimbia. Daudi anauliza nini ni mbaya? Anaambiwa uone, ndio kimu kiu. Anasema nini? Huyu asiyetahiriwa. Huyu hajatahiriwa ndio mnatoroka. Huyu mimi nitamshughulikia. Mfalme aambiwe mtu asiogope, huyu nita take care of this man. I will take care of this man. Na itajulikana kuna Mungu Israeli. Na anaenda anaambia Saul, anaambia Goliath, umenikujia kwa fumo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli ambaye umetukana majeshi yake. He had confidence. Maana alimjua Bwana.
Hallelujah.
Ukimjua Bwana, watu tu ndio wataonanga uko na shida kubwa, lakini wewe unacheka na kusmile. Maana unajua hii ni ya kuanguka, hii ni ya kushinda.
Oh yes.
Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Number 5, you will be firm when others are turning back. Utakuwa mjasiri, utakuwa imara wakati wengine wanageuka. Unajua watu watakengeuka. Maandiko yanasema siku za mwisho watu watakengeuka, waachane na imani. Utakuwa na imara. Petro, last but not least, you will access the true riches and blessings. You will access the true riches and blessings. Utaweza kufikia utajiri wa kweli na baraka wakati unamjua Kristo. Kuna utajiri wa ukweli. Haleluya. Na unajua utajiri wa ukweli? Moja ya utajiri wa ukweli ni peace. Peace is a true rich. Unajua ni watu wangapi wako na machopa na nini lakini hawana amani? Haleluya. Hata wanajaribu kutoka Kenya waende Dubai lakini peace is not there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema katika kitabu cha Isaiah 26 verse 3, anayemtumainia Bwana atamlinda katika amani kamilifu. Peace, wisdom is the true riches. Hallelujah. Utakuwa na wisdom mpaka watu wanashinda na huyu msichana na ni mdogo hivi. Hii hekima yote ametoa wapi? When you know Christ, you access the true riches and blessings. Praise the name of the living God. Si Mungu akubariki na anibariki. Tusimame mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisaidie. I want to know you better. Inua mikono mwambie Kristo, nataka nikujue wewe uliyekuja kwa ajili yangu, uliyejitoa kwa ajili yangu. Nataka nikujue wewe. Siku